Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. Bana, mara baada ya timu ya Simba Sports Club vijana kuibuka na ushindi wa bao 4-1, kuna mambo ambayo yalijitokeza mengi uwanjani. La kwanza ni kuhusu Morrison, lakini nikaona nichukue time yangu kuweza kumpigia mchambuzi aweze kuondoa mzizi wa fitna juu ya swala hilo ambalo liliweza kutokea na aliweza kufunguka mambo fulani hivi. Nataka uchukue time yako na kumsikiliza mchambuzi na pia ubaki na sisi, bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali yatakayojiri. Sawa sawa. Na pia swala ambalo liliwashangaza na mashabiki wa pande zote mbili ni kuhusiana na Morrison mara baada ya kufanyiwa sabu na kutoka hakwenda katika benchi na moja kwa moja alielekea katika chumba cha kubadilishia nguo, na ni swala ambalo halihitajiki, na pia referee alijaribu kumzuia arudi katika benchi, lakini walisukumana na hakuweza kurudi, alielekea katika chumba cha kubadilishia nguo. Vipi wewe unalizungumziaje swala hili kinizamu katika swala zima la mpira?
Asante sana. Nimejaribu kufuatilia sana michezo kuanzia kipindi cha nyuma pale, hasa kuanzia tarehe 8 pale Yanga wanamtesa Simba, wanamfunga goli moja kwa bila, ambalo goli lenyewe lilifungwa na huyo huyo mchezaji ambaye ni Morrison, si ndio?
Ndio.
Kilichotokea pale, Morrison alitengeneza ufalme wake mwenyewe, alitengeneza ufalme wake mwenyewe ndani ya Yanga. Tuje kwenye mechi nyingine baada ya game hiyo ya tarehe 8. Kuna mechi nyingine zilipata hapo katikati, Morrison alifanya vizuri kweli, ali attempt vizuri kabisa, lakini shida ilikuja kwenye uongozi sasa. Uongozi ulileta migongano kidogo baina ya Morrison na game, baada ya mwalimu mwenyewe na wachezaji, baada ya mwalimu pia na Morrison mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Kocha alikuwa haelewani tena na Morrison, na Morrison alikuwa haelewani tena na wachezaji wenzake, lakini hilo ilikuja kuleta changamoto pale ambapo Morrison timu ya Yanga ilienda Kagera kucheza na Kagera ile nini kombe la ligi ambayo Morrison pia alikuwa amepigwa marufuku ya kushiriki na mechi za Yanga.
Ndio.
Ni kwamba Yanga walikuwa wametoa taarifa kwamba kwenye matangazo yoyote yanayohusiana na Yanga au kwenye matangazo yoyote ambayo yanaihusisha klabu nzima ya Yanga, Morrison asiwepo.
Ndio.
Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Morrison huyo huyo alikuja kupelekwa Kagera Sugar, I mean Bukoba kule kucheza na Kagera Sugar kwenye ligi kuu ile, na akafunga bao hilo hilo ambalo liliwapa nafasi ya kuchukua ubingwa kwa siku hiyo. Na hiki ndicho kinashangaza watu kwamba kama alipigwa marufuku ya kwamba akiwa anaonekana kwenye matangazo ya Yanga, akiwa anashirikiana na wachezaji wa Yanga, lakini bado amekuja kuonekana. Kwa hiyo hilo tatizo la nidhamu lilikuja kuleta kwa baada ya klabu yenyewe kumpa kipaumbele. Kwa hiyo ufalme wake aendelee kujenga, kwa maana hata nikifanya chochote bado watanirudia, hata nikifanya chochote bado watanirudia. Kwa hiyo alifanya vile kwa sababu yeye anajua. Unajua kwenye ligi ya Tanzania sasa hivi superstar sasa hivi haupo. Unaona?
Kweli kabisa.
Ndio kwenye kwa mfano klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina wachezaji wakubwa sana. Ina wachezaji wakubwa sana. Ukiangalia kwa Deo Kanda, njoo kwa Chama, njoo kwa Luis Miquissone, njoo kwa Meddie Kagere.
Ndio.
Hao ni superstars, ni wachezaji ambao wana viwango vya juu, lakini bado hawajivuni kwa sababu ya nafasi yao. Wangekuwa wanajivuna, tungeona watu ambao hata hawajui, lakini wanapewa nafasi, wanapewa nafasi na wanapewa nafasi. Simba ni klabu ambayo yuko juu na wachezaji wake wako juu, lakini bado hawana majivuno. Lakini Morrison yeye yuko juu na timu yake, kwa sababu sasa hivi haina maelewano mazuri, anataka aonekane yeye ndiye anaifanya Yanga iendelee kuonekana, kwa sababu ukiangalia, jaribu kuangalia sasa, kwa sababu uongozi wa Yanga wenyewe uliamua tu kumrudisha kikosini bila hata kuomba radhi, bila hata kufanyaje, na alifanya hivyo jana akijua kwamba hata ifanyeje nitarudi tu kwenye kikosi, kwa sababu mimi ndo roho ya timu, ndo engine, ndo kila kitu, ndo mfungaji, ndo mshambuliaji, ndo nini, yani pati zote anaziplay.
Ndio.
Na ndio maana tulikuwa tunaona pale nani beki tano huyu nani Lamine Moro
Ndio.
alikuwa akimfuata mara kwa mara kocha wake, anamwambia unamuonaje Morrison, performance yake leo hii haiko vizuri na tutaendelea kuteseka huko kwa sababu mpira mbele haikai. Lakini yeye Alikuwa hana mudi na alikuwa anafanya vitu vya kawaida sana, kwa sababu yeye hashajitengenezea ufalme. Hata nifanyeje nitaendelea kuwepo tu. Ni hayo tu.
Sawa sawa. Sasa ili kusawazisha hili, una neno gani kwa mashabiki wa Yanga kuhusiana na Morrison?
Nimejaribu kufuatilia kwenye mitandao baada ya game hii hapa, wanasema Morrison, hii game ya Simba na Yanga ni kwamba ilikuwa tiketi ya kwamba yeye haondoke au abaki, kama ilivyokuwa kwa Simba kwamba Sven van der Beek alikuwa ni aondoke au abaki, lakini kwa sababu yeye Van Dijk ameshinda na Van der Beek ameshinda na Morrison yeye kashinda, basi mashabiki wa Yanga wanasema Morrison aondoke. Lakini mimi ninachokisema sasa hivi ni kwamba wajipange, watulie, wajipange. Msimu ndio hii hapa umeisha, hawana nafasi tena ya kushiriki kimataifa. Ni wajipange tu, wajipange, wafanye usajili ulio bora. Ninavyohisi mimi Morrison ni kama atakuwa ameshaondoka tu nyumbani, kwa sababu nimejaribu kuona clip ambayo imechukuliwa na Morrison anasema mimi naondoka bwana, niache. Alizungumza kwa lugha yake ya nyumbani nyumbani ili watu wasimuelewe, lakini kwa watu wepesi kama sisi tulimuelewa vizuri. Anasema naondoka, naondoka, na nilikuwa nimesubiri kitu kama hichi hapa, naondoka. Na yeye Morrison ninavyohisi mimi kama mchambuzi ninavyohisi, kuna kitu ambacho kiko nyuma ya carpet huku ndani ya mkataba. Maybe mkataba hauko vizuri au kuna shida mahali, kama kuna shida mahali ambayo haiko sawa.
Ndio.
Na hasa mashabiki wa Yanga watulie, watulize munkari, watulie.
Sawa sawa.
Unajua kwenye klabu yoyote ikiwepo migongano, klabu haiwezi kufanya vizuri hata siku moja.
Ndio.
Chukulia mfano Simba sasa hivi wako vizuri, wako vizuri Simba, organization iko nzuri, combination iko vizuri uwanjani, ndio maana wanapata matokeo mazuri.
Sawa sawa, basi nipende kutoa shout out kwako na watu wameweza kukusikia kuhusiana na hili. Nadhani mzizi wa fitna umeshaweza kuondoka. Basi tuonane katika kipindi kingine.
Nashukuru sana.
Asante.